Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na wasalimu kwa jina la Young Africans. Asante sana viongozi na wajumbe wa mkutano mkuu wa Club ya Young Africans mwaka huu wa 2023. Kwa kipekee kabisa, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, nichukue fursa hii kumkaribisha mgeni rasmi, mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, kakaangu Chalamila, mwananchi huyo, si mnajua. Lakini pia nitambue uwepo wa mkuu wa wilaya ya Ilala, nitambue uwepo wa mkurugenzi wa michezo kutoka Baraza la Michezo, kakaangu Ali Mayai. Lakini pia nitambue uwepo wa mjumbe wa Baraza la Wadhamini, mwanachama nguli, mwenyekiti na rais wa klabu ya Young Africans huko nyuma, Mheshimiwa Abbas Tarimba. Tumpigie makofi sana. Kwa kipekee kabisa nimtambue makamu wa rais wa klabu ya Young Africans Arafat Haji. Niwatambue wajumbe wa kamati ya utendaji wa klabu ya Young Africans ambao wako mbele yenu. Naomba msimame. Hawa ndio wajumbe wa kamati ya utendaji wenye medali nyingi kwa wakati mmoja. Tuwapigie makofi. Asanteni. Lakini pia nitambue uwepo wa CEO wa klabu ya Young Africans Andre Mtine. Hiki ni chuma hiki. Hiki ni chuma. Lakini pia nitambue viongozi mbalimbali ambao wameungana na sisi kutoka kwenye idara za serikali, wawakilishi kutoka TFF. Tambue pia uwepo wa wawakilishi kutoka bodi ya ligi. Tambue uwepo wa mwenyekiti wa DRFA kaka yangu Nyambaya. Young Africans iko kwenye mkoa wa Dar es Salaam na mwenye Dar es Salaam pia ni Young Africans. Hajifichi. Lakini pia nitambue uwepo wa viongozi mbalimbali wa kamati za klabu ya Young Africans, kamati ya mashindano, namuona mzee wangu. Wote mnaweza kusimama kwa pamoja tafadhali. Lakini pia mwenyekiti wetu wa kamati ya uchaguzi kakaangu Mchungahela, tafadhali. Nitambue pia wajumbe wa kamati ya utendaji wa klabu ya Young Africans waliopita, namuona kakaangu Islam na wengineo ambao wapo. Jumbe ametoka Morogoro kwa ajili ya kikao hiki, nakushukuru sana. Lakini pia nitambue viongozi mbalimbali ambao wako na sisi, wakiwemo wazee wetu wa klabu ya Young Africans. Naomba msimame wote kwa pamoja, kamati ya wazee wa klabu ya Young Africans.
Kama hutaki basi.
Wanasema familia bila wazee haiendi, si ndio? Na kila familia ina wazee wake. Hawa ndio wazee wetu wa klabu ya Young Africans. Tunajivunia sana kuwa na nyie. Lakini pia nitambue uwepo wa viongozi wa matawi kutoka nchi nzima ambao wamekuja leo kuwakilisha mkutano mkuu. Tujipigie wote makofi. Baada ya utangulizi huo, kama ajenda zinavyosema, nilikuwa na haja ya kupokea ripoti ya utendaji, lakini pia nimeiunganisha na hotuba yangu ili kuweza kuijadili wote kwa pamoja. Kusomewa tu haitoshi, tunapaswa kuijadili wote kwa pamoja. Na mimi nitakuwa sehemu ya mjadala huo. Ndugu viongozi, kwa niaba ya wanachama wa klabu ya Young Africans, mlitupa dhamana ya kuiendesha klabu hii au ya kuiongoza klabu hii katika mkutano mkuu uliopita. Na sisi wakati tunabeba hii responsibility, tulisimama mbele yenu na tukawahakikishia tutakwenda kuyafanya mambo matano. Na sehemu ambayo tuliipa secretariat yetu majukumu hayo, ndio leo tunasimama mbele yenu na tunayanasibu hayo mafanikio baada ya kubeba jukumu hilo. Nianze tu kwa kusema klabu ya Young Africans baada ya sisi kuingia madarakani Tukio letu la kwanza kubwa lilikuwa wiki ya mwananchi. Klabu ya Young Africans imeweka historia ya nchi hii ambayo haijawahi kufikiwa kwa kuleta mapato ya zaidi ya milioni 520 kwenye mechi moja tu ya wiki ya mwananchi. Kiwango hicho ni historia katika nchi hii, hakijawahi kufikiwa. Tujipigie makofi wanachama na mashabiki wa Young Africans. Lakini baada ya hapo, jukumu letu la kwanza kwenye pitch lilikuwa ni kuhakikisha ya kwamba tunaleta mataji. Challenge yetu ya kwanza, na kuna baadhi ya watu walikuwa wanataka waone tutafanya nini, ilikuwa ni ngao ya jamii iliyochezwa mwaka 2022. Wote mnakumbuka Fiston Kalala Mayele alitetema pale kwa ushindi wa goli 2-1 dhidi ya Simba Sports Club na kufanikiwa kubeba ngao ya jamii mwaka 2022. Ndugu viongozi, nichukue fursa hii kwa heshima na taadhima nilete kwenu kombe la ngao ya jamii kwa ajili ya kulikabidhi kwa wanachama.
Lile la kwanza na wakawa wametulizana. Mtizame namna ambavyo amegeuka Kalala Fiston Mayele amedash mara kwa
Na mtazamaji wa Azam Sports 3, hili ni kombe la ngao ya jamii. Ndio hivyo tena linaletwa ukumbini hapa juu pale katika stage kwa ajili ya kuonesha. Kumbuka kwamba ni miongoni mwa mafanikio ya mwanzo kabisa ya msimu uliomalizika, msimu wa mwaka 2022 2023 kwa Yanga, na hii ni ngao ya jamii ikiwa ni taji la kwanza kwao kulipata na waliofunga watani zao kwa maana ya Simba katika mchezo ambao unaonekana hapo pia katika screen na kufanikiwa kubeba hilo taji. Ilikuwa ni taji la kwanza kabisa.
Asante sana. Baada ya hapo, taski iliyofuata kwetu ilikuwa ni kupigania ubingwa wa ligi kuu ya NBC Premier League. Kwa heshima na taadhima, niwape taarifa ya kwamba Young Africans iliibuka na ubingwa wa NBC Premier League 2022-23 na kuweka historia ya kufikisha unbeaten 49 ambazo ni kwa mara ya kwanza katika nchi yetu ya Tanzania, lakini pia ni unbeaten ya 4 barani Afrika. Kwa heshima na taadhima, nililete kwenu kombe la ubingwa wa NBC 2022-23.
Na mtazamaji, hili ni kombe la ligi kuu ya NBC msimu uliomalizika 2022 2023, ikiwa na muonekano mpya kabisa, ikiwa wananchi wamelitetea. Kumbuka kwamba alichukua 2021 2022, lakini ndani ya msimu huu walilichukua akiwa na alama 78 baada ya raundi zote 30 kumalizika, wakiwa na alama hizo 78, wakifunga mabao 61 na kuruhusu mabao 18 katika msimu huu, miongoni mwa misimu mingine ya kujivunia kwa wananchi. Na hilo ndio kombe lenyewe sasa.
Asante sana. Tujipigie makofi mabingwa wa NBC Premier League 2023 22-23. Ndugu wajumbe wa mkutano mkuu, tukaendelea na jukumu linalofuata, nalo lilikuwa ni mashindano ya Azam Federation Cup 2022-23. Na leo niwathibitishia kwamba Young Africans iliibuka kidedea kwa kuwafunga Azam FC goli 1-0, goli lililofungwa na Kennedy Musonda katika jiji la Tanga. Na leo tunatawazwa kuwa mabingwa wa Azam Federation Cup 2022-23. Kwa heshima na taadhima, nililete kwenu kombe la ubingwa wa Azam Federation Cup 22-23.
kona fupi. Jumaa Shabani Sodaya Bemba weka kwenye nafasi
Na mtazamaji, kama ambavyo tusema hapo rais wa klabu kwamba hili ndio kombe la shirikisho la Azam Sports ambalo walichukua kwa kuwafunga Azam FC pale Mkwakwani, Tanga.
Ambalo alikuwa na muonekano mzuri pia. Sasa hili linakuwa la pili, lakini taji moja pale la ngao ya jamii wanazidi kuongeza tena, wanazidi kuongeza ule utajiri wao wa makombe ambao wameyavuna kwa msimu uliomalizika wa 2022 wa 2023. Linavutia kweli kweli namna ambavyo limedesainiwa na linavyoonekana.
Tujipigie makofi mabingwa wa Azam Federation Cup 22-23. Kwa kipekee kabisa mataji ambayo yalikuwa juu ya meza yetu katika msimu huu yote tukapita nayo. Hebu ona furaha ya wanayanga kwa kufanikiwa huku. Hasad lazima iwepo, si ndio? Wako watu inawauma kweli. Niwahakikishie kwa uongozi ambao uko hapa mbele pamoja na wadhamini wetu, maumivu haya yataendelea. Ndugu viongozi, baada ya kuweka jitihada katika mashindano yetu ya ndani katika msimu uliopita, hatukuwa tuna jitihada kubwa tunaifanya katika mashindano ya kimataifa. Tukasema msimu huu ni msimu wetu kwenye mashindano ya kimataifa. Si ndivyo jamani? Si ndivyo wanachama? Tukasema mwaka huu lazima Afrika itutambue. Kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi hii, medali ya kwanza ya CAF Confederation Cup imetua katika ardhi ya Tanzania kupitia klabu moja tu, Young Africans Sports Club. Tumefanikiwa kuiheshimisha nchi yetu ya Tanzania kwenye mashindano ya kimataifa. Tumefanikiwa kuiheshimisha Young Africans kwenye medani za kimataifa. Mafanikio haya ni mafanikio ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na ya kujivunia sana sisi kama viongozi wenu, lakini kwa kipekee wanachama na mashabiki wa klabu ya Young Africans. Kwa heshima na taadhima, naitambulisha kwenu medali ya kwanza ya CAF Confederation Cup Afrika kutua katika ardhi ya Tanzania. Karibuni.
Naam, na hiyo ndo medali, ni medali ambayo inatambulishwa katika jukwaa hapo. Ikumbuka kwamba tangu michuano ya kombe la shirikisho la Afrika kwa maana CAF Confederation Cup mwaka 2004, miaka 19 iliyopita, katika nchi ya Tanzania Yanga ndio klabu ya kwanza kucheza fainali, na ndio hii medali ambayo umeipata hapa baada ya kucheza fainali msimu huu uliomalizika dhidi ya USM Alger kutoka kule Algeria. Lakini ikumbukwe katika ukanda huu kwa maana ya Afrika Mashariki na Kati, ile CECAFA kwa ujumla wake, klabu pekee ambayo ilikuwa imecheza fainali ilikuwa ni El Merreikh kutoka kule Sudan. Wenyewe walicheza fainali mwaka 2007. Kwa hiyo kwa Afrika Mashariki na Kati hii ni mara ya
Wananchi, hii ndo klabu ya mataji. If you're talking of mataji, hii ndo klabu ya mataji. Nionyesheni klabu yenye mataji kama haya sasa hivi kama itapatikana. Tumebeba kila kilichokuwa juu ya meza, si ndivyo? Tujivunie sana ushirika wetu, matawi, viongozi wa matawi, wanachama wa klabu ya Young Africans, mashabiki, lakini kuja kwenye level ya kamati ya utendaji pamoja na rais wao, lakini pia baraza la wadhamini. Kwa kipekee kabisa wadhamini wetu ambao ni muhimu sana kwenye kuhakikisha mafanikio ya klabu hii. Tujipigie makofi kwa pamoja wetu. Baada ya kugusa eneo hilo la kwanza ambalo sisi kama kamati ya utendaji tulibeba dhamana ya wanachama wa klabu ya Young Africans na dhamana ile tukaishusha kwa CEO pamoja na watendaji wake. Leo tunajivunia mafanikio haya kwa pamoja.
Eneo la pili ambalo lilikuwa ni kipaumbele na tukaituma secretariat iende kufanyia kazi ni eneo la uimara wa uchumi wa klabu yetu ya Young Africans. Kupitia utendaji ambao uko chini ya CEO, klabu ya Young Africans iliweza kusaini mikataba kadha wa kadha inayoweza kuongeza mapato kwenye klabu yetu. Nikianza na mdhamini wetu mkuu SportPesa, tumpigie makofi mdhamini wetu mkuu. Lakini pia klabu ya Young Africans ikaendelea kuimarisha mkataba kati ya Young Africans na Azam Media. Tuwapigie makofi wadhamini wetu Azam Media. Lakini uongozi wetu ukafanya jitihada ya kusekiwa makubaliano mengine ya kuongeza uimara wa kiuchumi kupitia kampuni ya Haya. Tuwapigie makofi Haya. Uongozi uliendeleza pia mahusiano kati ya klabu yetu ya Young Africans na mfadhili wetu ambaye pia ni sehemu ya udhamini GSM Group. Tuwapigie makofi GSM. Lakini tulifanikiwa pia kufungua mahusiano na shirika la kimataifa la UNICEF. Tuwapigie makofi UNICEF kupitia kwa partner wetu Jackson Group. Nitambue pia uwepo wa mkurugenzi wa Jackson Group kakaangu Kevin Twisa. Tunakushukuru sana kwa hiki ambacho umekifanya na tunatarajia mengi kutoka kwako. Lakini pia klabu ya Young Africans ilitengeneza mahusiano na mashirika mbalimbali na makampuni mbalimbali, na tukaweza kuingia mkataba na kampuni ya Afya Water ambayo ndio wamekuwa wadhamini wetu kwenye eneo la maji, lakini kwenye malipo kupitia Jembe Drink. Tuwapigie makofi Afya Water. Lakini pia tulifungua mahusiano ambayo yameanza kuonyesha njia na leo nitaeleza hapa, kati ya klabu ya Young Africans na CRDB Bank. Tuwapigie makofi CRDB. Lakini pia kampuni ya Smile ambayo imekuwa ikitusaidia kwenye baadhi ya maeneo, especially tunapocheza zile mechi zetu za kimataifa. Kwa nafasi hiyo, klabu ya Young Africans imeweza kuvuna kiasi cha bilioni 7 katika udhamini huu kwa mwaka wa fedha 2022/23. Lakini pia kupitia udhamini mbalimbali ambazo kama ninavyosema si za mikataba mirefu, klabu ya Young Africans imeweza kukusanya pamoja na mashindano yetu ya kimataifa, imeweza kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 3.5 kama additional revenues kupitia kwenye mahusiano yetu na makampuni mengine, lakini pia gate collections zinazotokana na mafanikio ya mashindano za kimataifa. Tujipigie makofi tafadhali. Viongozi wenzangu, hakuna klabu ya mpira inaendeshwa bila pesa. Pesa ndo kila kitu katika mpira wa sasa. Niwape tu historia kidogo. Kwa mfano, mashindano yetu ambayo tumekwenda kushiriki mashindano ya CAF Confederation mwaka huu, tukianza na mashindano ya Champions League, Young Africans imecheza mechi 18 za kimataifa. Katika hizo mechi 18, mechi 8 tumecheza nje ya Tanzania. Tuzihesabu kwa pamoja. Tumecheza na Zalan kutoka South Sudan, mechi mbili zote tumecheza nyumbani. Tumecheza mechi mbili nyingine na Al Hilal, moja Tanzania, moja Sudan. Ngapi hizo? 4. Tumecheza mechi mbili na Club Africain. Ngapi hizo? Tumecheza mechi 6 za hatua ya makundi. Ngapi hizo? 12. Tumecheza robo finali mechi mbili, 14. Tumecheza nusu finali mechi mbili, 16. Tumecheza finali mechi mbili, 18. Katika hizo mechi 18 tumekwenda kwenye mataifa tofauti tofauti, lakini mechi za kimataifa 8 tumecheza katika ardhi za nje ya Tanzania. Nini maana yake? Maana yake tumeinvest zaidi kwenye kucheza hizi mechi kwa kwenda kuisafirisha timu kwenda katika hizo nchi, lakini pia kulipa mahoteli katika miji ya kimataifa, lakini pia kugharamia huduma zote hizo ambazo zinatukabili tukienda katika mashindano ya kimataifa. Tazameni hii nafasi ya mechi 18, na katika hizo mechi 8 tulizocheza away, mechi 10 tumecheza nyumbani, bado zina gharama kubwa sana. Niwape taarifa, moja katika gharama ambazo unatakiwa uzibebe kama timu ya nyumbani ni kuhakikisha mechi inachezwa kwenye uwanja wako. Kwa hiyo maana yake tuna haja ya kusekiwa na makubaliano na serikali kwa ajili ya kupata uwanja wa taifa, lakini kubrand, kushughulikia taratibu zote, ikiwemo kuleta maofisa wote wa CAF wanaokuja kucheza hizo mechi, kuwalaza hapa, chakula chao, usafiri wao na gharama zote. Na hizo pia ni gharama nyingine. Hata kama tunacheza mechi nyumbani, bado kuna gharama kem kem za kwenda kuihudumia hizo mechi za kimataifa. Nini maana yangu? Maana yangu ni kwamba wadhamini wetu wameplay part kubwa sana ya mafanikio ya klabu ya Young Africans. Bila wadhamini tusingefika hapa. Bila wadhamini tusingefika hapa. Nyie ni mashahidi, tulikuwa tunaipeleka timu siku 3-4 kabla ya mechi kwa ajili ya kwenda kufika maeneo husika, kuclimatize, kutengeneza mazingira sahihi ili wachezaji wetu watupe matokeo. Hizo siku 3-4 pamoja na siku za kusafiri ni zaidi ya siku 5, maana yake ni gharama hiyo. Mahoteli walikuwa wanakaa ni 5 star hotel kwa ajili ya kujenga mazingira mazuri ya wachezaji wetu. Kwa hiyo mafanikio haya ya Afrika hayajaja kwa nafasi yetu tu kama kamati ya utendaji, yamekuja kwa kushirikiana na wadhamini wetu kwa umuhimu kabisa. Na mimi nichukue fursa hii kuwashukuru sana wadhamini wetu wa klabu ya Young Africans kwa msaada huo mkubwa waliotoa. Lakini tumeona kuna mapato ambayo pia yanatokana na revenue za uwanjani. Nichukue fursa hii kuwapongeza wanachama na wapenzi wa klabu ya Young Africans kwa kuwa ni klabu inayoweza kuleta watu wengi kwenye mechi zetu, na tumeshuhudia viwanja vyetu vikiwa vinajaa katika mechi zetu. Asanteni sana wananchi, asanteni sana wananchi. Aidha, klabu ya Young Africans ilitengeneza mahusiano mazuri ikiwa kama ni sehemu ya tatu ya ajenda zetu kama kamati ya utendaji, lakini tukaishusha kwenye secretariat kwa ajili ya utekelezaji, kutengeneza mahusiano kati ya klabu ya Young Africans na jamii yote inayotuzunguka. Young Africans katika mwaka 2022-2023 imetembelea zaidi ya vituo vyenye mahitaji maalum 20 nchi nzima na kutoa mchango wake. Lakini Young Africans imekwenda mbali zaidi na kujitolea chupa za damu kupitia kwa wanachama wake zaidi ya 627 katika kipindi cha muda mfupi. Damu hizi zimekwenda kuokoa maisha ya Watanzania watatu kwenye kila chupa moja. Maana yake zaidi ya Watanzania 2100 karibu ambao wamekwenda kunufaika na damu ambazo zimetoka kwa wanachama na wapenzi wa klabu ya Young Africans. Na kutambua mchango huo, serikali yetu chini ya Mama Samia Suluhu Hassan na Wizara ya Afya kupitia kwa Mheshimiwa Waziri iliweza kuiaward klabu ya Young Africans medali au hati ya shukrani inayotambua mchango wa klabu ya Young Africans katika kuchangia damu, na award hiyo ni ya kwenu wananchi kwa kazi kubwa mlioifanya. Lakini pia tulianzisha mashirikiano mengi ya kujenga uhusiano kati ya wanachama wa klabu ya Young Africans na uongozi wao. Tukaanzisha jogging, na nyie ni mashahidi tosha, mmeshiriki kwenye jogging kwa ajili ya kujenga afya zetu, lakini pia kuhamasisha kuelekea kwenye michezo ya kimataifa. Lakini zaidi ya hapo, nataka leo nitangaze ya kwamba klabu ya Young Africans inadhamiria kufanya marathon ya kwanza ya Sports Club itakayofanyika mwaka huu. Eneo la nne ambalo klabu ya Young Africans kupitia kamati ya utendaji na secretariat katika utendaji wake ilikuwa ina jukumu la kujenga timu zetu za vijana kati ya under 17, under 20 pamoja na timu ya wanawake. Nikiri ya kwamba hatujakuwa na mafanikio makubwa sana kwenye eneo hili, na niwahakikishia kwamba jitihada kubwa tumezifanya ikiwemo kumleta Cedric Kaze kusaidia timu za development pamoja na timu ya wanawake, na amefanya kazi kubwa, na sasa tunaanza kuona mabadiliko kwenye eneo la kurecruit wachezaji, lakini pia kuwapa training program nzuri zitakazowapa matokeo. Lakini pia Yanga Princess tumejaribu kufanya uwekezaji kidogo wa kuleta baadhi ya wachezaji wazuri watakaoweza kutupa matokeo. Matokeo hayajawa mazuri kama vile tulivyokuwa tunatarajia. Lakini katika eneo hilo pia tumeanza kufungua mahusiano kati ya vilabu mbalimbali ambavyo vinaweza kuanza kuchukua wachezaji wetu, na tulisign MOU na club inayoitwa Royal FC kutoka UAE ambayo itaanza kufanya scouting ya wachezaji katika portfolio za wachezaji wetu wa under 17 na under 20. Lakini mbali zaidi, club ya Young Africans kupitia hizo development iliweza Kumuinua mchezaji Clement Mzize kutoka under 20 na kumpromote kwenda kwenye timu kubwa, na leo tunajivunia kijana huyu mdogo kushiriki kwenye mashindano ya CAF na kucheza mchezo wa fainali. Tuwapige makofi tafadhali. Eneo la tano ambalo lilikuwa ni jukumu letu na sisi tukaishusha kwenye kamati, kwenye secretariat ya Club ya Young Africans ni kutengeneza mfumo mzuri wa mabadiliko. Wote tunafahamu Young Africans ina transformation na watu wanataka kujua hii transformation mpaka leo nini tumekiachieve na kitu gani ambacho sisi kama Young Africans tunatarajia kukifanya. Tulichokifanya katika hatua za transformation, wote mnakumbuka mkutano mkuu uliopita ulikuwa ni mkutano mkuu wa uchaguzi, na mkutano huo ni sehemu ya mabadiliko ya klabu ya Young Africans kwa kuwa na uongozi unaoendana na katiba hiyo. Tulifanya uchaguzi na uchaguzi huo leo tunaweza kujivunia wajumbe wa kamati ya utendaji pamoja na makamu wa rais na rais wa klabu ya Young Africans waliotokana na mabadiliko hayo. Hilo lilikuwa ni eneo la kwanza. Eneo la pili ambalo tumeenda nalo la mabadiliko ya mfumo ni eneo la kutengeneza structure ya organization yetu. Kabla ya kufika maeneo ambayo tunaweza tukaanza kuwaleta watu kutoka nje kuja kununua hisa za klabu yetu, lazima sisi wenyewe tujiimarishe ndani. Itakuwa sio busara kuanza kuleta wageni watakaokuja kuwekeza ikiwa sisi wenyewe hatujajiimarisha. Jukumu kubwa tulokuwa nalo mwaka huu ni kuimarisha organization yetu kama Yanga, tuialign vizuri kuhakikisha ya kwamba mabadiliko hayo yatukute na sisi tuko tayari. Mnayoiona mbele yenu ni organization structure ya klabu ya Young Africans ambayo ilianza kwa kumwajiri CEO mbobezi kabisa kwenye maendeleo ya mpira Afrika, Andre Mtine, lakini pia idara mbalimbali ambazo zitakwenda kutupa thamani. Baada ya kuziimarisha, sisi kama Young Africans tutakuwa tayari sasa kuruhusu wageni kuja katika klabu yetu. Haraka haraka mtaweza kuona maeneo kadha wa kadha ambayo tumeyagusa katika structure yetu, na maeneo hayo ni muhimu kuimarishwa kabla ya kualika watu kutoka nje. Lakini katika mabadiliko hayo tuliendeleza na kuanzisha mfumo wa usajili wa wanachama na mashabiki wa klabu ya Young Africans na kwenda mbali zaidi na kusajili juniors ambao ni watoto waliokuwa chini ya miaka 18. Usajili huo umefanyika na leo hii wajumbe wa mkutano mkuu leo wanaweza kuidhinishwa kuja kwenye mkutano huu kupitia usajili huu. Tujipigie makofi kwa hatua hii kubwa. Mmeona pale nje utaratibu wa usajili, maana yake Young Africans ina database ya wanachama wake wote. Lakini sio tu database ya wanachama, inayo pia database ya viongozi wote katika hayo matawi na mawasiliano yao. Lakini pia inazo taarifa za kila mmoja ambaye ni mwana Yanga aliyejisajili na akalipa ada yake. Mabadiliko haya ni makubwa sana ukizingatia kwamba Young Africans imeachieve kwa kuwa na wanachama waliolipa ada na wakafata taratibu zao zote kwa ukamilifu zaidi ya 41,000. Tunazo ripoti nyingi, wako watu wengi wamejisajili lakini usajili haujakamilika. Hiki ninachokitoa hapa ni wale ambao wamekidhi vigezo vyote na kupata kadi zao 41,000. Lakini tumesajili matawi zaidi ya 766 nchi nzima. Pia tumesajili mashabiki 436 na kadi za watoto 182. Hawa watoto 182 ni taifa letu la kesho. Tuweke jitihada kuhakikisha pia watoto wetu wanapata kadi zao za wanachama. Lakini ndugu viongozi, nikiri ya kwamba tumeface changamoto kubwa sana katika usajili wa wanachama na mashabiki. Si ndivyo jamani? Tuseme ndio. Shida hii mimi naipata kila siku, na yako mambo ambayo kwa kweli yalikuwa yanarudisha nyuma maendeleo ya usajili. Young Africans tuko zaidi ya mamilioni, kwa nini idadi hii ni ndogo? Kamati ya utendaji chini yangu tulikaa na tukafanya tathmini ya kutosha na kufungua kutafuta solution ya matatizo tuliokuwa nayo. Tatizo letu la kwanza lilikuwa ni usajili kupitia usajili wa wanachama wetu. Kulikuwa kuna ugumu wa wanachama wetu kwenda kwenye usajili, kupata platform sahihi za usajili.
Lakini eneo la pili ni ucheleweshwaji wa kupatikana kadi za uwanachama. Hilo lilikuwa ni tatizo kubwa sana. Haziji kwa wakati na zikija pia haziji kwa ukamilifu. Wanachama 50 wamelipa, zinakuja kadi 20, lakini zinakuja baada ya miezi kadhaa. Sasa leo wanayanga, nataka niwape suluhisho. Kamati ya utendaji imekuja na suluhisho na leo tutaondoka nalo. Naomba nitambue uwepo wa wawakilishi kutoka CRDB Bank. Tafadhali. Naomba nitambue uwepo wa wawakilishi kutoka NMB Bank. Naomba nitambue uwepo wa wawakilishi kutoka NBC Bank. Ndugu wanachama, leo wakati mnaingia kwenye ukumbi huu mliona zile gazebo za NBC, CRDB na NMB. Kamati ya utendaji inapenda kuwaarifu wanayanga ya kwamba kuanzia sasa klabu ya Young Africans imeingia makubaliano na benki kubwa tatu Tanzania za kusajili wanachama na mashabiki kupitia matawi yao. Benki hizi tatu zitasajili wanachama na mashabiki wa klabu ya Young Africans nchi nzima, na zitakuwa na uwezo wa kusajili taarifa zenu kama wanachama, zitakuwa na uwezo wa kupokea malipo ya wanachama, na mwisho zitakuwa na uwezo wa kutoa kadi pale pale kwenye tawi. Wanayanga, mnataka nini sasa? Usajili wa wanachama suluhisho lake limefika sasa. Utaratibu ambao tulikuwa tunautumia kupitia idara yetu ya wanachama utaendelea kwa pale pale kuhakikisha ina maintain database, lakini kupitia benki hizi ambazo ndio benki kubwa kuliko zote Tanzania. Nikiri kwanza, sisi hatudili na benki ndogo ndogo, benki kubwa kuliko zote Tanzania, CRDB Bank, NMB Bank na NBC Bank ndio benki tatu bora Tanzania. Zimefungua milango ya kusajili wanachama wa Young Africans katika matawi yao. Heshima iliyoje hii! Kwa hiyo mwana Yanga, pale pale ulipo, uko Masasi, uko Mtwara, uko Lindi, uko Simiyu, uko Itigi, lazima benki hizi tatu zina account, zina branch katika hayo maeneo. Nini kinachotokea sasa? Mwanachama wa Young Africans ambaye tayari anayo kadi yake ya N-card anaweza akaenda kwenye benki hiyo yoyote katika hizo tatu, akatoa namba yake ya wanachama na akalipa ada yake. 24,000 unalipa ada yako, tayari umeshahuisha wanachama. Tutashindwa wananchi? La pili, mwanachama huyo anaweza kuamua kusema kwamba mimi nataka nipate sasa kadi itakayokuwa na muonekano wa hizo benki. Kwa mfano, mwanachama wa NMB anataka kuwa mwanachama, mtumiaji wa benki ya NMB anataka kuwa mwanachama wa Yanga. Maana yake anakwenda kwenye benki husika ya NMB au NBC au CRDB, anachokifanya ni kujisajili pale. Kama huna kadi yako ya N-card na unataka kuwa mwanachama wa Yanga, huyu ni mteja wa pili. Atajisajili pale, na baada ya kujisajili atalipa ada yake, na benki ile itampatia kadi yake ambayo itakuwa na muonekano wa benki husika. Kwa hiyo NBC kutakuwa kuna NBC logo na Young Africans logo, na kadi hiyo itakuwa ya njano katika kuheshimu rangi zetu za klabu ya Young Africans. Kwa hiyo wewe wa CRDB, CRDB wana rangi zetu zile za kijani, hao ndo tunaendana nao pia, si ndivyo? Kwa hiyo utapata kadi yako ya CRDB na Yanga, lakini kadi ile itakuruhusu wewe kuwa na account na kuhudumiwa kwenye benki hiyo. Na wewe wa NMB same thing, utakwenda kwenye tawi husika la NMB, utajisajili, utalipa ada yako na utapata kadi yako. Katika hizo nafasi tatu za kibenki, kuna mtu ambaye hahitaji kufungua account. Viongozi wenu wameliona hilo. Kwa hiyo ukiachilia mbali kadi za ATM ambazo mabenki hayo itayatoa kwa watu watakaotaka kufungua account au watu wenye account, tumefungua window ya kuwa na kadi zinazoitwa prepaid cards. Eh? Kadi hizi hazina ulazima wewe kuwa na benki, na account kwenye benki hiyo. Unaingia CRDB, unaambia mimi nataka Kadi yangu bila kuwa mwanachama, bila kuwa na account na CRDB, na kwa kupitia hapo CRDB watakusajili kuwa mwana Yanga, utalipa ada yako 24,000 na kadi yako ni shilingi 5,000 tu, bei ile ile ambayo tulikuwa tumeiweka katika kipindi cha nyuma. Kwa hiyo mwana Yanga atalipa kadi yake pamoja na wanachama jumla ya shilingi 29,000. Tumeelewana? Viongozi wa matawi ambao mko hapa, manake taarifa ni ya kwenu moja kwa moja kwa ajili ya kuwafikishia wanachama. Ukitazama hizo kadi zina muonekano wote. Kama ni CRDB itakuwa ni benki ya CRDB na information zako kama mwanachama. Kama ni NBC itakuwa ni NBC na taarifa zako kama mwanachama. Kama ni NMB itakuwa ni NMB na taarifa zako kama mwanachama. Kadi hiyo itakupa fursa pia kufanya huduma za kibenki kama zinavyosomeka kadi za debit, lakini pia utapata nafasi ya kuwa na usajili wa kuwa mwanachama wa klabu ya Young Africans ikiwa pia hutaki kufungua account kwenye benki hizo. Kwa viongozi nafikiri mmenielewa vizuri, na hii ni message sasa inakuja kwenu. Hatuna sababu ya kukwama kujisajili kuwa wanachama wa Young Africans. Haya mabenki ambayo tumejiunga nayo ni sehemu ambazo zinaaminika kwenye kuhifadhi fedha, ndio maana tumejiunga nayo. Lakini eneo la pili ni mabenki ambayo pia yanafanya biashara, na katika hizo biashara tutawaletea proposal yetu ya kujenga uwanja wa klabu ya Young Africans na wako tayari kudhamini. Ni mahusiano yanayokwenda kubenefit sehemu zote mbili. Sisi tunawapelekea wanachama wetu kwa ajili ya kujisajili, na Young Africans ita benefit kwa kupata mapato yanayotokana na ada za wanachama, lakini na wao wata benefit kwa wanachama wetu kufungua account na kufanya miamala ya kibenki katika benki zao. Lakini mwisho tutawabana kwenye mradi wetu wa uwanja, hawatoki hao. Ndugu wanachama, kupitia mfumo wetu wa wanachama na matawi katika mwaka wa 22/23 tumeweza kukusanya kiasi cha bilioni 1 milioni 337 kama ada ya wanachama na ushabiki kwa ajili ya klabu ya Young Africans. Niwaambie viongozi wangu, amaunti hii ni ndogo sana ukiangalia gharama za uendeshaji wa klabu ya Young Africans tulipofika sasa. Kama sisi kama wanachama tutashindwa kuisupport timu yetu financially, kuna sehemu viongozi wenu watakwama. Na tunakwama sasa hivi, tunapata tu misaada kutoka kwa wadhamini wetu, wanatusaidia. Nyingine Mheshimiwa Tarimba yuko hapa, saa nyingine nampigia simu, chairman, nimekwama, naomba advance ya miezi mitatu, ananipa. Nimshukuru sana, asante sana Mheshimiwa Tarimba. Lakini pia niwashukuru sana Azam ambao pia wanafanya hivyo. Tunalia saa nyingine timu inahitaji kusafiri mechi mbili za kimataifa ndani ya mwezi mmoja. Lakini kwa kipekee kabisa nimshukuru sana Ghalib Said Mohamed kwa msaada wake mkubwa kwenye klabu hii. Amekuwa na mchango mkubwa sana wa kufanya mambo mengi ambayo hayapo katika mkataba, lakini pia amekwenda mbali zaidi na kutusaidia kupata gharama za kuendesha sehemu ya mahitaji ya klabu yetu. Tunakushukuru sana GSM pamoja na watendaji wako. Ndugu wanachama, eneo la mwisho ambalo kwangu lilikuwa ni kipaumbele ilikuwa ni miundombinu ya klabu ya Young Africans. Na jambo hili tumelishusha kwa secretariat yetu kwa ajili ya utendaji, na klabu ya Young Africans imefanya mambo kadhaa. Naomba leo niwachukue katika safari ambayo tumetoka mpaka hapa tulipofika na wapi tunapotaka kwenda. Young Africans ina viwanja viwili vikubwa ambavyo vimekuwa allocated kwa ajili ya miundombinu. Tulipewa ardhi Kigamboni, lakini pia tunayo ardhi katika jengo letu la makao makuu. Ukitazama picha iliyokuwa hapo mbele yako, eneo ambalo linaonekana lina rangi ya njano ndiyo eneo halali la klabu ya Young Africans. Pembeni yetu kuna eneo ambalo linaonekana liko wazi kutokana na search ambayo imefanyika, na katika hali ya kawaida tukasema tuanze na tulicho nacho. Ardhi tuliokuwa nayo inaweza kutufikisha wapi? Ardhi yetu tukaandaa small committee ambayo jukumu lake kubwa ni kuhakikisha inafanya utafiti na tathmini ya mradi ambao tunataka tufanye. Baada ya hapo, naomba nipate slide inayofuata. Kamati hiyo, I mean secretariat hiyo ambayo ilikwenda kufanya research na kupata majibu, tukumbuke Young Africans ilimwajiri professional project manager kwa ajili ya mradi huu, ikaenda kukusanya mahitaji yote yanayohitajika kwa ajili ya kuwa na facility itakayokuwa na approval ya FIFA. Ukitazama vizuri utaona maeneo ya viwanja, dressing rooms na facility kadha wa kadha ambazo zinatulazimisha tuwe nazo ili tukidhi vigezo vya CAF pamoja na FIFA. Baada ya hapo, kama nilivyosema, hilo ndio eneo letu. Tukasema tu dedicate timu itakayofanya kazi hapo. Tuendelee, next slide. Timu yetu ikafanya hilo jukumu, na mkitazama mtaona setup ya uwanja inayokwenda kukaa right exactly on our area. Kwa hiyo ikafanyika preliminary design ya uwanja wenye capacity ya watu 15,000 mpaka 18,000, na hiyo ndio occupation ya project hiyo katika ardhi yetu. Utaona hapo hatujaomba eneo lolote, lakini uwanja umeenda kufit kwenye ardhi yetu kama ulivyo na hakuna additional space. Asante. So baada ya hapo, katika zile requirements za FIFA tukaenda kuzi-install katika jengo letu. So jengo letu litakuwa au facility yetu itakuwa na levels kadhaa, kianzilia basement level, ground level, first floor and second floor, ambazo zitaenda kubeba haya mahitaji ya FIFA. Next slide. Hicho mnachokiona ndio eneo letu na ndio kiwanja kimeshawekwa hapo kwenye eneo letu bila kupata additional space. Tuendelee. Hizi ni level tofauti tofauti ambazo zinakwenda kubeba mahitaji ya standard ya FIFA. Tuendelee. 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 Hizo ni cross section, watu wataalamu wale watatuambia cross section zile jengo likikatwa linaonekanaje. Sisi maengineer nafikiri hapo lugha zetu tutaelewana kidogo. Twende mbele. Jengo letu kama nilivyosema litakuwa na facilities kadha wa kadha ikiwemo dressing rooms za kisasa, itakuwemo gym pamoja na vyumba vya kitabibu, lakini pia tunakwenda kwenye level ya kutengeneza VIP boxes. Wote mnafahamu sasa hivi dunia ilipofika inahitaji heshima kwa kila mtu. Kuna watu ambao wanahitaji kupata privacy, na hicho mnachokiona mbele ndio hizo boxes ambazo zinaweza kuchukuliwa na makampuni, watu binafsi kwa ajili ya kuhudumia wateja wao. Lakini ukumbi wa mikutano, sehemu za chakula, lakini pia sehemu za mapumziko za wachezaji wetu. Ndugu wanachama wa Klabu ya Young Africans, design ya uwanja wetu ndio itakavyokuwa hivyo, na hicho mnachokiona mbele yetu ndio uwanja sahihi ambao kwa hatua ya kwanza ya michoro yetu utakwenda kukaa katika ardhi ya Kaunda. Umeona CRDB pale tumeweka pale, sio bure pale. NMB watakwenda kukaa pale, sio bure. NBC watakwenda kukaa pale, sio bure. Wataalamu wa sasa wa masoko wanakwambia kuna mambo ya naming rights na vitu kama hivyo. Kwa hizi naming rights zitakwenda pia kutupa nafasi ya kufungua milango ya kupata financing katika mradi huu. Ndugu viongozi, mpaka sasa tulipofika tumefika hapo, na kama mnakumbuka Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan alipotualika kuwa klabu ya kwanza kwenda kupata naye chakula cha jioni katika Ikulu, tulipeleka ombi letu la kuomba additional space au ardhi ya ziada itakayokwenda kuongeza facilities nyingine. Ukitazama hiyo picha inakuonyesha hakuna nafasi iliyobaki katika ardhi yetu. Tumepewa maelekezo ya kufanya hili jambo katika taratibu official, ikiwemo za kufanya search kwanza katika ile eneo, kujua matumizi yake, lakini la pili kuandika ripoti itakayoonyesha mahitaji ya hilo eneo la ziada tunaloliomba, na mwisho wa siku Kama Mheshimiwa Rais alivyotuomba tulihudumie lile jambo ambalo alituomba juu ya kijana wetu Faisal Salum, na yeye akasema baada ya hapo njooni na mimi mkae mnipe ripoti, na wakati huo tunampa ripoti, basi na sisi tutapeleka haya maombi yetu. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwapa progress ya mpaka hapo tulipofika, na hatua zinazofuata ni kama tutafanikiwa kumaliza kupata ile eneo la ziada, tutakwenda pia kutengeneza thamani ya ujenzi wa facility hiyo, na mwisho.
Naam, mtazamaji wa Azam Sports 1 HD, kama ndo kwanza unajiunga nasi, haya ni matangazo mbashara kabisa kutoka JNICC Dar es Salaam, ikiwa ni mkutano wa mwaka wa Young Africans. Ikiwa hapo kinachoendelea hivi sasa ni makofi ambayo yanapigwa na wanachama ambao wamejitokeza uwanjani, na hiyo ni baada ya rais wa klabu Engineer Hersi Said kuzungumza masuala mengi kweli kweli tangu alipoanza katika udhamini kwa mwaka wa fedha 2022 2023, fedha walizozivuna, lakini kubwa zaidi ni miundombinu ya uwanja ambayo ndio imewanyanyua wanachama wengi na kupiga makofi wakifurahishwa na walipofikia.
Asante sana.
Twende tukamsikilize tena Engineer Hersi Said.
Ni imani kubwa ya klabu ya Young Africans kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumpige makofi mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Hivyo ndugu viongozi, hatua zinazofuata kama nilivyoziainisha, na baada ya hapo tutakuwa kwenye nafasi sasa ya kwenda kuujenga uwanja wetu. Nataka niwahakikishie kupitia uongozi wangu na viongozi wenzangu wa kamati ya utendaji, hatutamaliza muda wetu mpaka tumalize kujenga uwanja wa Kaunda. Mwisho, baada ya kupitia kama nilivyosema ripoti ya kamati ya utendaji pamoja na hotuba yangu, nichukue fursa hii kwanza kuwashukuru sana wanachama na mashabiki wa klabu ya Young Africans kwa kutuamini sisi na kutupa nafasi ya kuiongoza klabu yenu. Yale mliokuwa mkiyataka tumeyaleta, makombe yale pale wananchi. Na niseme ya kwamba hatujafanikiwa peke yetu, tumefanikiwa pamoja na nyie mkiwa mnatusupport. Shukrani sana. Viongozi wenu bado vijana, tunapitia changamoto nyingi sana za maadui. Akifanikiwa mzee Tarimba, hiyo inaonekana kama ni jambo la kawaida, lakini akifanikiwa Arafat, watu hawaoni kama ni kawaida, si ndivyo? Chuki kila siku zinaongezeka. Kakaangu Mheshimiwa Tarimba amepita kwenye mafanikio muda mrefu, yeye kwake sio jambo jipya, lakini ikionekana Arafat, Alex Ngai, Kihinga, kwa nini wafanikia hawa watoto wadogo? Kwa nini? Sisi viongozi wenu tuko imara sana. Nataka niwahakikishie hakuna atakayetuumbisha. Hilo litoeni kabisa. Kumekuwa kuna vikelele kelele vingi kila kona, lakini wanasema chura hawezi kumzuia tembo kunywa maji, si ndivyo? Kelele zao sisi hazituzuii kufikia malengo yetu. Sisi tutaendelea kuleta makombe, tuwaruhusu wao wapige soga. Eneo la pili ambalo ni muhimu, nilikuwa nawaomba viongozi wa matawi, lakini wanachama na mashabiki waendelee kutuunga mkono viongozi wao. Bila ya nyie sisi hatuwezi kufanikiwa, lakini kwa kipekee kabisa bila ya nyie hakuna Yanga. Wito wangu kwenu ni kuendelea kushikamana kwa ajili ya kuiletea mafanikio klabu yetu ya Young Africans. Lakini la pili sasa, wanachama wa Young Africans hatuna sababu ya kutokuwa na wanachama hai. Hatuna hiyo sababu. Solution imeshakuja. Tumeiona leo solution ya CRDB, tumeiona solution ya NMB, tumeiona solution ya NBC. Mnataka nini wana Yanga? Twendeni tukalipe ada zetu. Twendeni tukaijenge klabu yetu hii kuwa kubwa.
Na mwisho wa siku itakuwa klabu ya mfano barani Afrika. Niwashukuru sana na niwatakie kila la heri katika mkutano huu. Asanteni sana. Daima mbele.
UFM.
Kutoka Tabata, Dar es Salaam, Tanzania.
107.3.